Muulizaji anasema mama yetu alifariki sisi wadogo, kaburi lake limetupotea. Kwa hiyo miaka yote tunapokwenda makaburini tunatafuta kaburi la mtu yeyote tunamwombea dua. Je, inafaa? Je, kuna ulazima maiti kuiombea dua kwenda kwenye kaburi lake hasa akiwa ni mzazi? Na je, nini hukumu ya kwenda makaburini kuombea dua? Jawabu, kwa mujibu wa wenye ilmu, dua ya maiti si lazima mtu kwenda katika kaburi lake kumwombea. Anaweza kumwombea wakati wote, hata ikiwa yuko kwake baada ya sala au wakati wote anapomkumbuka. Ikiwa anastahiki kuombewa rehma, basi anaweza kumwombea popote alipo. Lakini ziara ya makaburi imeruhusiwa baada ya kuwa walikatazwa Waislamu. Baadaye Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, nilikuwa nimekukatazeni kutembelea makaburini, lakini yatembeleeni sasa, yatakukumbusheni akhira. Kwa hivyo ikatolewa ruhusa, na maulama wakatilafiana kuhusu wanawake, je, wamo katika ruhusa au hawamo? Kwa hivyo wenye elimu wanasema ili kujiondoa katika khilafu, wanawake wasifanye kawaida ya kwenda makaburini, lakini ikiwa wamepita wakapenda kuingia kutoa salamu, hapana neno, lakini wasiweke siku maalum ya kwenda makaburini kila mwezi au kila wiki na mfano hayo. Kutembelea makaburini kwa wanawake kwa mara nyingi ni jambo ambalo halipendelewi kwa vile limekatazwa, na halafu wamekhtalafiana maulama, je, ilipotolewa ruhusa na wanawake wanaingia katika ruhusa au ni kwa wanaume tu? Kauli ambayo anaipa uzito Sheikh wetu al-Allama Said bin Mabruk al-Qannubi hafidhahullah wa ra'a ni kwamba ruhusa ni kwa wote, isipokuwa kwa vile pana khilafu, basi wanawake wasifanye kawaida kwenda sana makaburini. Ikiwa wamepita au imetokezea wakatamani kwenda, basi wanaweza kwenda mara moja, na huko bila shaka wanalofanya sio kusoma Qur'ani wala kufanya mengine yoyote ambayo hayaruhusiwi kisheria, lakini ni kutoa salamu na kuomba dua na kuondoka. Na kama tulivyosema, dhikri au dua inayosomwa pale Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe kaifundisha. Kuna riwaya Bibi Aisha radhiallahu anha, mkewe sallallahu alaihi wasallam, alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda makaburini nini aseme, ndio akamfundisha dua hiyo ya kusema assalamu alaikum dara qaumi mu'minin wa yarhamu Allahu almustaqdimina minkum walmustakhirin antum lana farad wa nahnu lakum taba' nas'alu Allah lana wa lakum al-afiyah, au kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na lafzi zimekuja zaidi au pungufu kuliko hivyo, lakini muhimu dua iliyokuwa ina maana hiyo. Kwa hivyo hiyo ni dua ya kuombea maiti kwa jumla, na haikatazwi kama wanavyosema wenye ilmu. Ikiwa kuna kaburi la mtu ambaye kakuhusu wa karibu, unaweza kuliendea baada ya kutoa salamu ya ujumla mpaka mbele yake upande wa usoni mwake, ukamwombea dua maalumu kwa ajili yake yeye binafsi. Hilo vile vile haikatazwi, bila kukaa sana, bila kufanya mengineyo yaliyokuwa haruhusiwi, lakini ukamwombea dua inomhusu yeye peke yake, madamu kakuhusu, hilo halikatazwi vile vile. Lakini kwa ujumla si lazima kwenda makaburini kumwombea maiti wako, unaweza kumwombea hata huko nyumbani, lakini ziara vile vile haikukatazwa kwa masharti hayo yaliyotajwa. Wallahu aalam. Kwa mujibu wa suala anasema ikiwa hakulijua mtu kaburi la jamaa yake ilimhusu, je, achague kaburi la mtu yoyote? Bila shaka hiyo itakuwa haina maana. La muhimu ni kwamba kama hukulijua basi omba kwa ujumla, au si lazima uende makaburini, unaweza kumwombea maiti wako Nyumbani, sababu lengo wewe unataka kumwombea maiti wako ni kuhusu, basi bila shaka ikiwa unalijua kaburi ndio usogee pale ambapo alipo. Kama hulijui omba popote pale, si lazima mbele ya kaburi maalumu. Wallahu aalam.